Habari za leo ndugu watazamaji wa LOLEZA TV, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla afanya ziara yake ya kukagua barabara za jiji katika mkoa wa Mbeya.
Mbunge wa Mbeya Mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aungana na Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Amos Makalla kwa ziara ya kukagua barabara za jiji.
Kwa hiyo nikasema nijiunge ili na mimi nisikie kama mwakilishi wa wananchi.
Basi vizuri. Ehe. Ndio, ndio.
Haya, mkuu wa mkoa Amos Makalla, haya ndio makaravati ambayo wananchi wamejitolea kwa pesa zao baada ya kero ya maji, kwamba sasa hapa tuna mifuko 10 ya sementi ambayo wananchi wamejitolea.
Ehe. Ndio. Ndio.
Karavati hizi ziko 7 ambazo zimenunuliwa, wananchi wametoa pesa zao.
Ndio.
Lakini sasa wanachoomba kwamba sasa wanaomba msaada kwamba karavati hili, maana hapa limechimbika, halipitishi maji, limebonyea.
Nimebonyea mpaka chini.
Kwa hiyo kwamba hayo yote yatoke, basi hayo makaravati mazuri yawekwe hapa.
Ndio.
Hii ni ziada, ni kazi ya wananchi, wamejitolea kwa pesa zao baada ya kero ya maji.
Ndio.
Maana akaona sasa haya maji lazima, ukiangalia kuna nyumba moja iko hapa, ile nyumba mpaka watu wamehama, maji yote ni ndani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu maji yanakosa mwelekeo sehemu ya kwenda, maji yote yanaenda kwenye nyumba za watu.
Ndio. Sawa. Sawa.
Jina langu naitwa Atupele Mwakabaga.
Sasa niseme tu ndugu zangu, lililonileta hapa, hawa wananchi kupitia katika kusikiliza kero wameshakuja mara ya kwanza,
Excuse.
nikawaagiza jiji washughulikie jambo hili, mkaa na ahadi, sijui greda liko sijui Mwakibete sijui wapi, halafu tena wakarudi tena kwangu. Kwa hiyo nikasema leo hapana, too much, nije mwenyewe nione. Kwa hiyo niwaagize jiji. Unajua mwisho wa yote haya mambo watu wanatupima, wananchi wanapolalamika wanakwenda kwa mkuu wa mkoa, wanataka serikali wasaidie, halafu hawaoni. Na mimi nikitoa maelekezo na nyie hamuyatekelezi. Sasa wananchi watajiuliza kama mkuu wa mkoa mwenyewe anaagiza halafu haifanyiwi kazi. Sasa mimi niseme tu, mheshimiwa mbunge yupo, meya yupo, mkurugenzi mpo, mna kamati yenu ya fedha, kamati ya miundombinu. Naomba hili katika dharura. Mmeanza hivi sasa, hii inatoa tu matumaini, lakini yanafifia. Wanasema wamekuja kumwaga vifusi, hatuelewi hatima yake. Sasa wananchi hao wanafika wanachangishana mifuko 10 sijui mingapi. Naomba sasa serikali katika hali ya dharura tuwasaidie wananchi, tuwasaidie kupitia hata kama mapato yetu ya ndani, na wenyewe wajenge tu kwamba imani, jamani, serikali, mkuu wa mkoa amekuja hapa, mbunge yupo hapa, meya yupo, mkurugenzi, mkuu wa wilaya. Hili sasa tuwasaidie wananchi, kwa sababu mvua ndio inaendelea kunyesha na mafuriko yanaendelea kuja huko, na niliona hata kwenye TV kumbe bado jambo hili hamjashughulikia. Mkurugenzi kwa wapi?
Nipo hapo.
Mnasemaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kufuatia na malalamiko ambayo ulipata katika vikao vyako vya kero, na sisi tumelifanyia kazi tukaanza kujipanga. Kwa hiyo kwa kwanza tumeshaanza kuleta vifusi na hii barabara yote tutaifomu kwa greda.
Ndio.
Alafu na huu mtaro pia tutaweka culverts hapa na kuzibua huu mtaro wote ili maji yaweze kupita. Kwa hiyo katika kipindi cha muda mfupi tu tutakuwa tumekamilisha hii kazi. Ila pia tunaiomba na mtaa, serikali ya mtaa,
Mwenyekiti wa mtaa yuko wapi?
Mwenyekiti wa mtaa amesema eti mumfuate yeye mwenyewe.
Nimemuita. Eti mumfuate.
kwa sababu ushirikiano katika mtaa huu, ushirikiano ni mdogo sana katika mtaa huu.
Nitamuita tena.
Wananchi wako tayari kwa kile, lakini ule uwezekano wa kukutanishwa ndio unakuwa haupo. Maanake na wananchi pia wanatakiwa wafungue hizi njia ambazo wamejenga ambazo zimezuia maji.
Mimi naamini wananchi wako tayari kwa kero hii.
Ila uongozi kwa kweli hapo natukwamisha sana.
Mwenyekiti wa mtaa, diwani yuko wapi? Diwani wa kata.
Diwani haja.
Haya mambo yanataka wao wako huku.
Kwa hiyo kuna matatizo makubwa ya kiuongozi pia katika mtaa huu ambao mwenyekiti wa mtaa muda mwingi hajatoa ushirikiano katika swala hili.
Sasa nyie timizeni majukumu yenu.
Sisi tunaendelea na majukumu yetu ya kutengeneza hii barabara, lakini tutakutana na viongozi wengine, diwani wa kata na viongozi wengine katika mtaa, ili tuweze kuwaambia wananchi pia wafungue hizi njia ambazo ziko katika nyumba zao.
Ndio. Hivi vifusi vinatoka wapi nani, city engineer?
Tunatoka kule juu bado piti
Mmeacha sasa kasi iendelee, leteni vifusi jamani.
Hivi kweli jiji tunaweza kushinda kuwatengenezea kikarabatiki hapa? Mmeleta. Ehe, umeleta wananchi. Wameleta. Wanahitaji msaada.
Tutakamilisha tu
Haya, kazi inaanza lini?
Hii kazi inaendelea. Ya, tunatumia malori yetu haya yanayofanya kazi ya usafi.
Hapa tulipo hapa. Kusambaza ni rahisi.
hapa kuchimba.
Kuchimba tunaanza kesho kutwa, lakini eneo la kuchimba sio hili moja tu, ni eneo ni hili na pale. Baada ya survey yetu maji mengi tutayadakia pale kuyapeleka mtoni.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tutarekebisha hili na pale, kesho kutwa ndio itaanza hiyo kazi.
Kesho kutwa. Haya basi vizuri. Asanteni jamani.
Okay.
Mbunge una lolote?
Yeah, mimi kama mbunge, kama nilivyosema wakati nasalimiana pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pia nilipata simu nyingi sana kuhusiana na kero za hapa. Sasa kama mbunge, kazi yangu ni kuisimamia na kuishauri serikali. Hilo ndio jukumu langu kubwa.
Ndio.
Sina bajeti. Kwa hiyo nilivyosikia serikali iko hapa, mkuu wa mkoa yuko hapa, meya yuko hapa na uongozi mzima wa jiji uko hapa, nikasema nikimbie nije hapa ili niangalie kwa niaba ya wananchi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Sawa sawa. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Nakushukuru kwa ushirikiano.
Mkuu, kwa nyongeza tu baba.
Asante sana.
Ndio.
Mimi naitwa Godfrey Mwalukali.
Ulikuwa wapi rafiki yangu?
Na nimekimbia hata hivi nimekimbia tu mara moja.
Unaitwa?
Godfrey Mwalukali.
Ndio.
Kata ya Ruanda kwa ujumla inakuwa kama hatuna serikali. Tumejaribu kuzunguka kwa mkoa wa Mbeya, sehemu zingine zote ni nzuri sana, lakini kata ya Ruanda ni kero. Hata ikitokea matatizo kwa mfano ya kijamii ambao hayazuiliki, vifo, tuna vitololi ambao ni magari, ili utoe msaada spring moja ni shilingi 80,000 mpaka 70. Unaogopa mashimo, inakuwa kama ni pembezoni mwa mji. Kwa mfano hili barabara letu tunajua kwamba lami ni gharama, ni gharama kubwa. Okay, sasa hata vifusi imeshindikana kupunguza msongamano barabarani kule kwenye main road kutoka Kiwila Road hiyo, Kiwila Motel pale mpaka Sinde, mtu anaweza akatoka kule akaunga na gari yake mpaka Sinde kama anakwenda Meta, anakwenda mjini, kaa imepungua msongamano. Lakini cha ajabu ukizunguka, tukifata vigezo kwamba hii lami ni gharama, hivi vyote viploti hivi, kwa mfano hiki kutoka hapa sokoni hapa juu kushuka mpaka chini hapa, toka miaka mingapi? Mwaka wa 7 mfululizo zimetengenezwa barabara, nimepita toka Isyesye mpaka kuja kutokea Ilemi huko, pita uendavyo na gari ndogo, lakini sio kata ya Ruanda. Kuna nini kwa wananchi? Tunatoa kodi moja, vitu vingi vigezo. Moja ya vigezo, kwa mfano majengo, mtu anakuja kukutoza majengo, kazi yake ya majengo ni nini? Unapotoa, ukishatoa kazi yake ni nini? Ni huduma. Ukikataa huduma kama hakuna, haina haja ya kuweza kuendelea kuweza kutoa nini, kutoa kodi hizo, kwa sababu huduma kuna afya, kuna barabara, vitu vyote hivyo huvipati, unaambiwa utoe kodi. Sasa kata ya Ruanda nakuomba mkuu, kwa sababu uongozi wote upo, hebu zunguka na watu wako uangalie yote kata ya Ruanda iko ni baadhi ya visehemu tu, ukiacha hii njia.
Sawa.
Asante mkuu.
Ndio maana tuko hapa. Kilio chenu nimekisikia. Wananchi wenu wamekuja mara mbili kwenye kusikilizwa kero. Nilitoa maagizo, nilichofuata leo, nilichofuata ni utekelezaji. Na uzuri wote tuko hapa, tunaongea lugha moja.
Moja.
Swala ni maendeleo na kutatua kero za wananchi. Kwa hiyo sisi tunachotaka ni kwamba kesho kutwa kazi ianze, na wenyewe wenye kupanga mipango jiji wako hapa. Mkurugenzi yupo. Kwa hiyo kama kata ya Ruanda imesahaulika, mimi naamini kabisa huu ndo mwanzo mzuri. Vifusi mnaviona, karavati itajengwa, toeni ushirikiano. Na niwaombe viongozi wenu wa mtaa. Sasa kama mwenyekiti wa serikali za mtaa, mkuu wa mkoa yuko hapa, mkuu wa wilaya yupo, anaambiwa nikamfuate.
Amesema mfate
Kweli. Diwani yupo. Haya ndo mambo yenyewe ya kushughulika na wananchi.
na meya yupo.
Kwa hiyo kwa kweli mimi niwaambie, haya ni mambo ambayo nimeyaona mimi mwenyewe yako serious, na niwaahidi. Wanasema wanaanza kazi kesho kutwa. Baada ya wiki moja tena mimi niko hapa.
Watembelea hadi eneo la Ikulu ya Mbeya.
Uzuri ni kwamba kuna mpango huo wa barabara ya kuingia lami kuja hapa. Basi mimi naamini kabisa maandalizi sasa ya kujenga Ikulu yatakuwa yanaendelea, kwa sababu eneo sasa liko salama. Na huu mtaa unaitwa mtaa wa Ikulu. Kwa hiyo wamelielewa eneo lao, wameliwekea usalama, na sisi tutoe tu ushirikiano. Lakini niseme ni washukuru waandishi wa habari, ndio walioliibua jambo hili kwamba mzee nenda pale, nikasingizia kwamba nakuja kukagua barabara ya VETA, lakini ajenda ilikuwa hapa, na hatimaye ni kweli tukakuta watu wanaanza wanataka kuanza kufanya, wanafyatua tofali. Kwa hiyo niwaombe tu Mheshimiwa diwani, wewe ndo diwani wa Ikulu hapa.
Naam. Ndio mkuu.
Yule wa uzunguni sasa wewe utakuwa huko. Kajigiri ndo wa Ikulu.
Wa Ikulu.
Wa uzunguni.
Wa uzunguni.
Atabaki wa uzunguni, Ikulu itakuwa huko. Wewe utakuwa diwani wa Ikulu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Kwa hiyo tupe ushirikiano na wananchi baada ya kwamba eneo hili liko sasa limewekewa fensi, tuendelee kulilinda kwa pamoja na tutahangaikia na miundombinu sasa ya huko.
Nashukuru sina Naam.
Watoe tu ushirikiano.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Asante sana.
Sasa kwa barabara nikushukuru sana.
Asante sana.
Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Amos Makalla akikabidhi kibanda cha trafiki waliopo Kabwe.
Kwamba tunawashukuru watu wa Usangu Logistics kwa jitihada zao ambazo wanasaidia jeshi la polisi, na walifika ofisini kwangu wameweka kibanda cha trafiki pale kwenye mataa na wakaniambia kwamba wana mpango wa kuendelea kusaidia. Walipokuja kuniona nikawaambia eneo lingine nalohisi ni zuri ni hapa, kuweka kibanda hapa, na mimi nawakabidhi kibanda hiki trafiki, mtusaidie kwa mambo mawili. Kwanza, jiji na serikali kwa pamoja tumekaa kuainisha njia mbalimbali za wenzetu, magari, bodaboda, bajaji. Tunaamini kwamba taratibu hizo zitaheshimika, vituo vile vitaheshimika, na sasa katika utekelezaji wale ambao walikuwa wanaanza kuibiaibia kurudi hapa, nyie ndio mtakaa hapa. Wale ambao walikuwa wakirudi huko wanaamua hamna mtu, kwa hiyo kibanda hiki kitatumika sasa. Wale waliokuwa wanataka kurudisha kituo hiki kinakufa rasmi. Pili, hapa pana foleni, kwa hiyo kukaa hapa, pawe mvua pananyesha, hapanyeshi mvua, kuna jua, hapa ni usalama zaidi. Kwa hiyo mtatusaidia kupunguza foleni. Lakini kwa namna ya pekee ni washukuru madereva wote wa bajaji, daladala, bodaboda kwa ushirikiano mnaotoa. Hatuna haja ya kusukumana, ili mradi tumekubaliana. Naomba yale yote tuliyokubaliana yaendelee kuzingatiwa. Tuko katika utaratibu wa kuliweka jiji letu safi. Usafi hauhitaji siasa. Usafi ni wa watu wote. Jiji la Mbeya likipata sifa ni ya wananchi wote wa mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo tusaidiane. Niliposema hakuna kufanya biashara kwenye Service Road ieleweke hivyo, na rais ameagiza hivyo, na mimi kama mwakilishi wake tunasimamia. Hakuna Service Road yote iwe wazi, na mnafanya hivyo, endeleeni kufanya hivyo. Yale yote mliokubaliana na traffic Sumatra myatekeleze. Hakuna haja ya kusukumana. Tunataka jiji letu limepata sifa ya kuwa jiji mojawapo lenye usafi. Sasa tunataka kuliendeleza ili watu waje wajifunze hapa katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, naamini kabisa mkuu wa usalama barabarani wa wilaya kwa niaba ya RTO utapokea kibanda hiki na mtasimamia yale yote ambayo tumekubaliana. Nashukuru sana na muendelee na kazi. Sisi tunaendelea na ziara zingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asante sana kwa msaada huu na nakuahidi kwamba yale yote ambayo umetuelekeza basi tutayatekeleza. Shukrani sana.
Asante.
Pia wakagua bustani iliyopo pembezoni mwa barabara ya Kabwe.
Yuko wapi yule afisa mazingira? Hapa tulipofikia ni yale maoni ambayo niliyatoa mara ya kwanza. Eneo hili lilikuwa linatumika kuchoma miogo, mafundi baskeli, magari, kila kitu. Sasa leo hapa nilichokuwa nasema baada ya agizo langu pale, kumekuwa na kusuasua. Leo naona vibarua hapa. Ndugu zangu, jiji hili kwa mipango ijayo, hili ni jiji tunatakiwa liwe jiji la mfano. Leo asubuhi nimekutana na watu wa ATC, tunaongelea juu ya uwanja wa ndege wa kimataifa kukamilika. Tunataka jiji hili liwe la mfano, watu waje. Tutapokea watu wa mataifa mbalimbali, ndege kutoka nchi zote za kusini zitakuja kutua hapa. Kwa hiyo jiji hili tutapokea watu wa kila aina, lifanane basi. Hatuna hata sehemu ya kupigia picha. Kwa hiyo hii garden hii, badala ya kuchoma miogo, mafundi baskeli tumewatoa hapa kwa sababu moja ni safety, ni road reserve. Sasa naomba Hapa tulipo, kwa sababu nimepita hapa, mimi nimekuja peke yangu tu bila watu kujua, nakuja mwenyewe natembea. Ukipita hapa mwingine anaamua anaingia kwenye maua haya anakaa, mwingine anaingia. Wekeni sengenge.
Sawa.
Sengenge ya kulinda ili eneo, ili garden hii inavyotengenezwa mpaka ianze kukamilika. Lakini zile njia za kupita kama hapo tunapoenda unaweka njia ya kupita. Mwisho watatengeneza paving block, au si? Kwa pale katikati watu wanapita, lakini mweke sengenge.
Yes, yeah. Sawa.
Tunataka maeneo kama haya yawe mengi. Ya, tunao mengi. Hivi leo tukisema mtu tukapige picha tuende kwa Simon hili view.
Hamna sababu.
Maana naona watu ndio wanakopigia picha. Sisi tuna maeneo gani hasa ambayo tunaweza tukapendezesha jiji letu? Kwa hiyo ni vitu kama hivi. Hapa nimepita tu, lakini kuwapa msisitizo. Mkurugenzi,
Nipo
kuweka sengenge panahitajika nini? Sio gharama kubwa. Ni ile ya kuchimbia miti minene ile, mnapiga sengenge.
vyuma vifupi vinakatwa tu.
Ili eneo nataka baadaye tulione likiwa zuri. Na mtu umepata mtu anaye design vizuri au ni vijana hawa walijitolea?
Kuna kijana huyu hapa ndio tulimuomba, yule alitengeneza Iwambi. Tulikuja kumuomba atusaidie na hapa tengeneze.
Najua changamoto unayoipata ni watu kuingia ingia.
Changamoto ambazo nazipata hapa mojawapo ni kwamba watu movement za watu, unajua kuna mwingiliano wa watu aina mbalimbali. Kwa maana hiyo mtu kama hivi nyasi imepandwa, mtu anaingia na kanyaga tu, alafu kuna kinyesi, muda mwingine nakuta asubuhi hapa, kwa sababu watu wengine sio wastaarabu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto nyingine ya pili, hapa hii sehemu panahitaji udongo wa kuweza kupandia maua vizuri na wenye rutuba. Udongo wote ungepata hata at least trip 10 zingetusaidia sana hapa.
Kwa hiyo bado hawajakuletea.
Ya, cha kwanza yaani changamoto ambazo ipo mojawapo ndio ya senyenge. Ya pili kuna udongo. Udongo walileta lakini bado hujatosha. Tungepata trip nyingine 10 ingetusaidia.
Haya, mnaleta lini?
Tutaanza kesho.
Kesho.
Yeah.
Kingine, changamoto nyingine iliyopo hapa, kwa sababu mimi mkuu nimekuunga mkono kutokana na kwamba una support mazingira. Kwa sababu ile kampeni yako ya mazingira ni kusupport, ndio mimi mwenyewe nikaja hapa eneo la Kabwe na kuanza kulitumia. Maana nimetumia gharama zangu tu.
Maji wanakupa
Maji nalipia mwenyewe, kila kitu ni gharama zangu hizi natumia. Kwa maana hiyo nimesupport mkuu kampeni yako ya mazingira, nimejitolea mimi kama mimi.
nyie vipi?
Nimejitolea kusupport kampeni ya mazingira.
Kwa bwana, hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Mimi nakushukuru sana bwana.
Nashukuru sana.
Huyu anajitolea.
Na anajitolea.
Nimejitolea.
Maua anatoa wapi? Hivi vyote anaofanya hivi kwake.
Ni vya kwake 100%.
Ya kwangu mimi mwenyewe.
Nyie mmekaa tu. Unajua mtu na nyie mjiongeze basi.
Tutajiongeza.
No, mtu anapojitolea unampa space, kwa sababu ukimzuia tena unaweza ukaingilia dhamira yake.
Ni kweli, yeah.
Sawa sawa.
Ukimzuia unaweza ukaingilia dhamira yake. Kwa saa nyingine mtu anapojitolea unampa space, unampa nafasi ili uone
Sawa.
Kwa hiyo akuwekee hiyo fence
atafika wapi.
Ya fence, cha kwanza fence mkuu, ningepata pia udongo.
Ndio.
Ya kuna baadhi ya vitu vingine mtu mnaweza mkasema hata wale reba.
Wewe bwana lazima upewe certificate ambayo ni sign mimi mwenyewe mkuu wa mkoa.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sawa sawa, nashukuru sana.
Sawa. Sawa.
Nashukuru sana.
Vijana wachache sana wazalendo.
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu hapo wewe unajua kutengeneza garden shilingi ngapi?
Yeah.
Ametusaidia.
Sana, sana.
Sana.
Sana, sana.
Bwana.
Lakini tuwashukuru pia wana Mbeya ambao walikuwa wanatumia maeneo haya, na huu ni ushahidi kwamba kama ulivyokuja ukaniuliza vipi, nikakwambia watu wa Mbeya hawana shida. Ukizungumza nao na kuelimisha unachotaka kufanya, basi wao wana support. Na nisisitize tu kwamba tuendelee hivi kila maeneo tunayoenda kubadilisha matumizi na kadhalika, tujitahidi kuwashirikisha wananchi ili kuwe na smooth transition kama hivi. Yaani mradi unakwenda bila vikwazo vya watu kuupinga.
Ndio.
Yeah, kwa sababu wanakuwa wameshirikishwa labda kutoka hatua za awali.
Sawa sawa.
Asante sana.
Mimi nawashukuru sana jamani.
Sawa.
Asante sana.
Endelea kuwa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kwa kulike, kucomment na kushare. Langu jina ni Queen Edward wa LOLEZA TV.